Majina naitwa Seleman Thomas. Mimi ni mtendaji mkuu wa hii Pugu Combine ambaye imeunganisha wachezaji waliocheza mpira zamani sehemu tofauti tofauti. Sio tu wanatoka eneo hili tu la Pugu. Kuna watu wengine wanatokea nje ya Pugu. Maana nikisema nje ya Pugu tayari unakuwa umeshaelewa.
Ndio.
Mradi kwamba awe ni mtu wa mpira.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo madhumuni ya kuanzisha hii timu ni kwanza kutosauriana. Tukiwa veteran tukumbukane, na tukiwa tunakutana kama hivi ni wepesi kuwa na mawasiliano kwa chochote labda kinachomtokea veteran mwenzetu.
Mwenzio.
Na ndio maana tumeamua kufanya hivi, tunacheza mechi tofauti tofauti. Tumeshasafiri kama mara mbili nje ya Dar es Salaam na tuna mpango tena wa kuelekea Dodoma hivi karibuni. Kwa hiyo timu yetu sisi ni iko hivyo.
Yuko. Mzee wangu bwana, nimeangalia hapa wakati unacheza, ulikuwa unacheza vizuri. Enzi zako sasa miaka ya nyuma hiyo, ulikuwa unakitwanga namba ngapi?
Mimi kipindi hicho nilikuwa nacheza center back.
Center back.
Lakini kwenye huu utu uzima hakuna anayejua kama mimi nilikuwa nachezaga center back. Wachache wale ambao nilicheza nao ndo wanajua. Kwa hiyo sasa hivi wanajua tu mimi nacheza nafasi ya katikati, ya kiungo, ya kushambulia, lakini nafasi yangu kabisa nilikuwa ni center back.
Na Faza, kwa kipindi ambacho mmeanzisha hii Pugu Combine Veterani na wakati uko mlipotoka na hapa mlipofikia, nini mabadiliko yake unayoona mzee wangu?
Mimi nafikiri mabadiliko yanakuja kwa sababu sasa hivi naona mabadiliko makubwa, watu wengi wanaipenda hii timu. Wanapenda, wanahamasika na wengi wanakuja tena kwa kupiga simu wenyewe kwamba bwana mimi Faza na mimi nakuja kesho. Kwa hiyo na sisi kwa sababu tunapenda wapenda mpira tunawakaribisha, mradi tu waendane na vile vigezo vyetu. Kwanza moja, watoto si hatutaki.
Ndio.
Sisi tunataka tuenjoy mpira, mtu wote atutuita sisi awe na timu ya veteran at least kwa 90% au 80% awe na veterans. Lakini sisi kwetu watoto hatukaribishi kabisa. Nafikiri mwenyewe uliona tulikuwa tuna mtu wa chini ya miaka 30 kuja chini hatuna.
Kabisa. Watoto.
Unaona? Kwa hiyo yani sisi ndo madhumuni yetu hayo na malengo yetu hayo, ili kuwafanya veterani wengi wacheze. Unajua timu nyingi za veterans zinakufa, zinauliwa na vijana. Vijana wakishatawala pale basi veterans una nafasi. Kijana anafanya kila anachokitaka na nini, na unajua vijana wetu wa kidigitali sasa hivi.
Amuwawezi, amewazidi nguvu mpaka midomo.
Na mwenyewe kilichotokea hapo umeona.
Kabisa.
Tumecheza, mwisho wa siku imedhihirika.
Na nimeona mlikuwa mnacheza na vijana hapa Pugu. Kuna mmoja alikuangusha kule na iko ndo ndo mnakataa sasa kucheza na vijana kwa sababu vijana huwaga wanafika sana, unaona, hawa kama umri wetu, kumbe nyewe kidogo mifupa yenu kidogo ya zamani.
Sasa kwa sababu ni kweli, kwa sababu sisi sasa hivi ukishavunjika hapa, kuvunjika kupo. Unaweza ukavunjika muda wote, lakini sio kwa ile kwa kukamia.
Kukamia sana.
Unaona, tucheze, tu relax, tu fly. Mimi nafikiri mimi nimefurahi kuwaona, na karibuni tena kesho tuna mechi nyingine na tunacheza na veteran, na uzuri hao tunacheza nao kesho ni watu kama sisi ambao wanao walicheza mpira.
Ndio. Ndio.
Kuna kina Blaza Julius Klenga, unalikumbuka hilo jina?
Hilo nitakuwa labda bado.
Alishawahi kuchezaga Simba Sports. Unaona? Kwa hiyo kesho tutakuwa nao. Karibuni tuje nao, nafikiri itapendeza zaidi mkiwepo na tukiwa tuna share na veterani wenzetu.
Asante sana. Mungu akitujalia pumzi tutafika eneo hili.
Inshallah, karibuni sana.
Na mzee wangu wote niliwapiga interview zilizopita hapo nyuma viongozi wa Pugu Combine, niliwagusia juu ya timu zao ambazo wanashabikia hapa nchini Tanzania. Wewe mzee wangu unashabikia timu gani?
Simba Sports.
Simba Sports. Wale waliopita wote walikuwa mashabiki wa Yanga Africa.
Wale sijui nisemeje yani. Lakini mimi Simba Sports. Unajua watu wa mpira wote yani ambao wanaojua mpira wote yani lazima watokee Simba Sports.
Simba Sports. Ana Simba tarehe 2 walikuwa katika nchi ya Misri, walicheza mechi yao dhidi ya Al Masry katika mguu wao wa kwanza wa robo finali, wakapoteza mabao 2-0, lakini katika takwimu Simba alionekana akipiga mashuti mengi sana, si chini ya 15, wale wenyeji wakipiga mashuti yao 4 ambayo mawili yamezama kambani, moja on target, lingine likautambaa. Kwa takwimu hiyo ya Simba walivyocheza, je, unaona anaweza kupindua meza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Uwezekano upo. Uwezekano upo. Kikubwa ni nidhamu ya mchezo.
Kinachotakiwa tu kwamba mimi na imani kwamba Simba watashinda goli zaidi ya hizo mbili, lakini inategemea kwamba defense inatakiwa ifanye kila liwezekanalo, wasiruhusu goli. Wakisharuhusu goli ina maana kidogo kutakuwa na mtihani, lakini endapo kama defense itacheza vizuri haitoruhusu goli, mimi na imani wale wanatoka mapema tu kabisa.
Kabisa. Na Simba mimi kwenye kipengeleko sina shaka nao, walishafanya makubwa dhidi ya FC Platinum. Walipoteza kule mchezo ambao ulifanyika kama sikosei Malawi ile. Walipoteza goli 1-0 aliloshinda Perfect Chikwende. Wakaja hapa uwanja wa Benjamin Mkapa wakapindua meza wakashinda magoli 4-0. Na pia tunakumbuka 2018 robo finali alicheza na Kaizer Chiefs akaruhusu magoli 4-0 kule South Africa.
Kaja hapa naye akashinda.
Wakaja hapa wakashinda goli 3-0 mpaka yule kocha wao akafukuzwa, akamwambia bwana wewe sawa umewatoa Simba Sport, lakini wale kwa uwezo wao inaonekana walifanya nini, uliwabahatisha. Basi ongea neno lolote lile kuelekea mchezo wa tarehe 9.
Mimi na imani kwamba wana Simba wote kiujumla na Watanzania kwa jumla, kwa sababu ni timu yetu ambayo inatushirikisha wote, inashirikisha nchi. Kwa hiyo mimi nafikiri wote tuiombee dua ili ifuzu, kwa sababu kufuzu kwa Simba anapoelekea na sisi nafikiri ndio tunapata alama nzuri kwenye mashindano.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwanza kikubwa ninachopenda kuongelea, mimi ni kweli ninashabikia Simba, lakini uwaga kuna ukweli wa michezo nasema. Siangalii kama Dar es Salaam Young Africa wanafanya vizuri, huwa naongea. Napenda kumpongeza mtu ambaye anafanya vizuri. Unanielewa eh? Kwamba mimi sinaga ile ushabiki, mimi napenda mpira. Lakini tu kwamba damu yangu iko Simba Sports.
Kabisa.
Umeona eh? Lakini mimi naomba kwa Watanzania wote tuiombee timu ifanikiwe ili na si alama zetu ziendelee kuwa juu. Mimi nafikiri hata Simba ndio walotufanya mpaka leo tunashirikisha timu 4.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo nafikiri tukiombeana mema itakwenda. Hata Yanga kama watafanya vizuri na wataenda mbele, na mimi nitazidi kuwapa support. Ili mradi kwamba mimi ninachopenda sana nchi yangu nayo iende juu, kwa sababu inaonekana sasa hivi nchi nayo inahamasika kwenye michezo. Umeona, kuanzia viongozi wa serikali nini wanahamasika kwenye michezo. Kwa hiyo ina haja watu wote mpaka wote tutoe support yani.
Mpaka kuna goli la mama sasa hivi
Mimi naomba Watanzania wenzangu tutoe support kwa timu zetu zinazoshiriki, tuachane na ubaguzi.
na fitna.
Mpira hauna mwenyewe.
Na huyo ni anayejua kajua.
Anayejua kajua. Anayejua anajua tu.
Basi huyo ni faza yetu, naye akieleza kwa undani kabisa jinsi ya timu yake ya veterani. Pia nikamgusia masuala ya Simba Sport, naye ni shabiki wa Simba Sport, anaitakia mema siku ya tarehe 9 mechi yao inatarajiwa kupiga majira saa 10 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa.